Wartadda nasu mimman amana bihi, na miongoni mwa wale ambao waliokuwa tayari wamekushamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama wakaungana na Makuraishi mushrikina kwa kuritadi na kuona kwamba kisa hichi na tukio hili alilozungumza Mtume ni tukio la uongo. Kwa hiyo wengi waliritadi miongoni mwa watu ambao tayari walikuwa wameshamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasaa rijalun ila Abi Bakarin radhiyallahu anhu, kundi la watu likaondoka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhadithia tukio hili. Kundi la watu likaondoka kwenda kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Faqalu, wakasema kumwambia, kumuuliza. Walikwenda kundi la watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhadithia kisa hichi, wakaenda kwa Abubakar wakasema kumwambia Abubakar, inna sahibaka yazumu annahu usriya bihi laila ila albayt almuqaddas wa minhu ila samawati wa jaa qabla an yusbiha. Anadai rafiki yako kwamba alisafirishwa sehemu ya usiku wa kuamkia leo kutoka hapa Maka ila albayt almuqaddas mpaka kwenda Palestine, wa minhu, na kuondoka hapo Bait almuqaddas ila samawati mpaka mbingu saba, wajaa qabla an yusbiha, na akarejea kabla hapajapambazuka. Kwa kweli ni tukio la ajabu, linahitaji imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza safari hii baada ya salatu al-ishai. Baada ya salatu al-ishai kwa hapa kwetu ina maana ni kuanzia baada ya saa tatu kasorobo, kuanzia saa tatu, tujalie kuanzia saa tatu Mtume asafiri kuanzia muda huo wa saa tatu aende mpaka Palestine, na atoke hapo apande mpaka mbingu saba, kutoka mbingu mpaka mbingu. Kama ni mwendo wa kutembea ni masira tu miaka mingapi msafiri?